Na tunafanya kazi kila siku na tumeweka wakandarasi wa usafi, jambo ambalo na hapa kama mliona kazi inayoendelea sasa hivi ni ya usafi wa daraja hili. Tunapakia uchafu kwenye malori, tunatoa uchafu kwa kutumia excavators zetu, lakini tunahamasisha wananchi wasio wachafu zaidi wanakoishi ili kuhakikisha kwamba mto huu haujai kwa uchafu, bali unaendelea kutiririsha maji yake ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini elimu ya mwisho ni elimu ya mabadiliko ya tabia nchi. Tulisema kwamba ukienda kwenye hili lango hapa, maji yanapoingia baharini, kuna wakati fulani maji ya bahari huwa yanarudi tena nchi kavu, nchi kavu. Hii ni kuonyesha kwamba maji ya bahari yameongezeka kina chake. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu pia kwa Watanzania na hasa wa Dar es Salaam kuanza kupanda miti kwa wingi ili angalau mkoa wetu wa Dar es Salaam uwe green, na tukipanda miti mingi tunaweza pia kuepukana na mambo mengi ambayo ilipaswa kuyaepuka. Kwa ndugu waandishi wa habari, niwaombe na ninyi msiwe tu wapiga picha kuonyesha kwamba Dar es Salaam imezama kwenye maji, Dar es Salaam imezama. Toweni ushauri kwa serikali pale mnapodhani tunapaswa kufanya. Na wale wote walioko mabondeni, ndugu zangu, viwanja ni kweli walinunua wao, nyumba ni kweli walijenga wao, na kuhama tunaomba tuwashauri kwamba chukueni jukumu la kuondoka kama mnadhani maji yanaweza kuleta athari. Kwa wale wabishi, mimi sina kipingamizi, utaishi na maji sawa, lakini kama utakufa utakuwa umeleta hasara kwa taifa na umeleta hasara kwa familia yako. Muda wa kuchukua hatua ni sasa, na waandishi wa habari wote tukae kwa pamoja tuelimishane ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moja ya changamoto kubwa katika mkoa wako ni uzoaji taka, na huenda ndio sababu hizi takataka zinazagaa huko.
Kuna swali hapa mara moja.
Hawa wakandarasi unawachukulia hatua gani?
Ndugu zangu katika mkoa wa Dar es Salaam, kuhusiana na takataka ni kweli ni changamoto kama ilivyo kwenye majiji mengine yote. Nafikiri Bwana Monyo umeniuliza swali zuri. Ukifika kwenye miji mikuu yote duniani, mambo ya takataka ni jambo ambalo huwa linaumiza kichwa watu wengi. Dar es Salaam tuna watu waliohesabiwa zaidi ya milioni 5 na laki 3 waliohesabiwa. Maana yake inawezekana wapo ambao hawajahesabiwa kufikisha karibu hata milioni 6. Mji huu pia ni mdogo, na awali hakukuwa na plani nzuri kuhusiana na madampo. Tuna dampo moja ambayo ndio tunalitegemea. Tumekubaliana kwanza kuongeza madampo. Mbili, tumekubaliana kwa sababu gani? Mtu anatoa uchafu hapa anapeleka Pugu, anaona ni hasara. Kwa hiyo ni vizuri tukaweka points ambazo zinaweza kusaidia ili angalau mkandarasi asipate hasara. Sasa tumekubaliana kuongeza madampo, lakini jambo la pili kuwekeza kwenye taka, kwa maana ya kufanya mchakato wa kuchakata takataka kuwa umeme, takataka kuwa gesi, takataka kuwa crude oil na takataka kuwa mbolea, takataka kuwa ajira. Tukifikia hatua hiyo, mtu atakuwa anazoa takataka mwenyewe anakwenda kuuza kiwandani. Na sasa tuko kwenye mazungumzo na wadau wengi ili kuhakikisha kwamba mji wetu unabaki kuwa safi wakati wote.
Na mimi ngoja hili la matope chini ya daraja nimalize.
Naomba waziri azungumzie na matope yaliyoko chini ya daraja. Hapa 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 waziri. Shuka, shuka hapa. Jamani, ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona leo tumepata bahati kubwa ya kutembelewa na mawaziri watatu. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Bashungwa, pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Wazo lao kubwa ama wanatembelea kuangalia maendeleo ya daraja hili. Naomba niwaeleze kwamba yote mlioyasikia ndiyo ambayo yatakayofanyika hapa. Lakini sisi kama mkoa tuna wajibu wa kuangalia jambo la kufanya kila siku ya Mungu. Jambo mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea na uzibuaji wa daraja hili, maji kuweza kupita kirahisi kama ambavyo mmeona excavator hizi zinaingia hapa muda mwingi. Lakini jambo la tatu ni kuendelea kuongeza pia kina kwenye eneo hili hili. Kama mmeona udongo unaoonekana upande ule ni udongo ambao ulifukuliwa kwenye daraja hili ili angalau kuruhusu maji yanapoingia eneo hili basi maji yasiwe juu. Na kwa mantiki hiyo tunaendelea na utaratibu huo ili kuhakikisha kwamba daraja hili basi linabaki kuwa salama hata kama maji yanaweza kupita juu ya daraja hili. Lakini jambo la tatu ambalo pia tunalifanya ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya usafi wa mazingira. Ukiangalia daraja hili na siku mbili zilizopita kulikuwa kuna chupa nyingi sana na uchafu mwingi sana uliojaa ambao unaonyesha kabisa kwamba huko juu kuna shughuli nyingi za wanadamu zinazofanyika na hasa hasa utupaji wa taka hovyo. Kwa hiyo tumekubaliana.